Uliyotupatia Bwana, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuja mbele zako jioni ya leo tena Baba, katikati ya watu hawa, ili useme nasi pale ambapo tunatakiwa kuvuka kwenda kwenye hatima zetu. Mungu useme na sisi katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa mamlaka ya jina lipitalo majina yote. Hakika wewe ni Mungu katikati yetu, Mungu uliyetufanya siku ya leo tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na kila mmoja aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Mshangilie Bwana kwa makofi, haleluya. Ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ametupa nafasi ya neno la uzima. Leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya semina ambapo tunajifunza kwa habari ya njia zilizofungwa. Na lengo mama ya semina hii ni kuzifungua njia za watu zilizofungwa ili waende kwenye hatima yao. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie mwenzako jioni ya leo tena. Jioni ya leo tena. Njia zilizofungwa zinazokuhusu wewe zitafunguliwa. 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 Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu kuna mahala unatakiwa uwepo wewe, lakini kwa sababu mbalimbali zinakufanya usiwepo. Sababu zingine zinaonekana kwa macho na sababu zingine hazionekani kwa macho. Kuna mambo yanayosumbua watu wasiwe vile wanavyotakiwa kuwa. Mungu anatupenda sana. Mshangilie Mungu kwa sababu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Hebu sema Mungu ananipenda sana. Unajuaje Mungu anakupenda sana? Sio kwa sababu ya maneno yenye hekima za kiwanadamu, ila ni kwa sababu ya neno la uzima. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 Biblia inasema, maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Unapoona Mungu aliupenda ulimwengu, nini kinachoitwa ulimwengu? Ulimwengu ni vitu vyote ambavyo vinaonekana kwa macho na vilivyotengenezwa na mwanadamu, ikiwepo world system, ikiwepo mashirika mbalimbali, hospitali, yakiwepo mashule, wakiwepo watu. Kwa hiyo Mungu alipenda hivi vitu vyote akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alitupenda akamtoa mwanae wa pekee ili afe msalabani. Kifo cha Yesu msalabani, maana yake tunahamishwa kutokea ufalme wa giza, tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini kufa kwa Yesu kumepave the way, kumefungua njia mimi na wewe twende tulikotakiwa kwenda. Lakini kwa kutojua kuna vyanzo vya rohoni vinavyoshikilia watu wasiwe vile wanavyotakiwa kuwa, wasiende wanakotakiwa kwenda. Kwenye siku hizi chache tuna kibarua za kuvishughulikia vyanzo hivi kwa jina la Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Tulisoma jana kwa habari ya mtu mmoja kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi. Tukaona ni mtu ambaye Mungu alimleta duniani ili awe mtumishi wake. Amezaliwa kama mwanadamu, kama kijana wa kawaida. Na watu wengi wanajua ni kijana tu wa siku zote. Kumbe ni mtu ambaye Mungu ameweka kipawa cha kulisema neno. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini tukaona kuna vyanzo vya rohoni vinavyoweza kumzuia mtu asiende anakotakiwa kwenda. Vilikuwa ndani yake, vilipoingia ndani yake vikamtoesha, vikampeleka makaburini. Kule akawa anaishi maisha ambayo sio yake. Mpaka Yesu anakuja kuifungua njia, anawatoa wale mapepo na kumwambia yule mtu, nenda kanitumikie, nenda kaihubiri Injili. Ndio alipoanza kuhubiri Injili. Amen. Kwa hiyo Yesu amekuja ili kufanya njia zetu ziwe sawa katika jina la Yesu. Nataka uone kitu fulani leo, ule Marko sura ya 5. Kuna kitu leo nataka nikigusia kidogo ambacho Roho Mtakatifu amenisukuma sana siku ya leo. Marko sura ya 5, nataka tuone vitu fulani. Ule mstari wa kwanza, nataka turudie andiko hili vizuri sana. Marko sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Biblia takatifu inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, Mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Hebu sema mwenye pepo mchafu. Ili neno mwenye pepo mchafu naomba ulishike sana. Tuendelee mstari wa 3. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mtu huyu anaishi makaburini, lakini kuishi kwake makaburini kusiko sawasawa. Mungu amemleta hapa duniani akiwa na kipawa, kwa sababu hakuna mtu anayeishi duniani hapa kama mzululaji, hayupo. Kila mmoja una zawadi ya kimungu ambayo amekupa. Kwa zawadi hiyo ikufae kwenye maisha ili uweze kwenda kwenye hatima yako. Amen. Kila mmoja na cha kwake. Hebu sema, mimi nina zawadi yangu ambayo Mungu amenipa. Sema tena, mimi nina zawadi yangu ambayo Mungu amenipa. Na sababu hiyo sasa, zawadi ulionayo inaweza kuwa detected kwenye ulimwengu wa roho, inaweza kuchunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, wakajua una kitu gani Mungu alichokupa, wakaanza kukukimbiza, wakaanza kukuchengesha. Kila anayechengeshwa kwenye maisha sio mtu mtupu, ana kitu kinachomfanya achengeshwe. Hauwezi ukachengeshwa, ukacheleweshwa, ukazubaishwa ikiwa hauna kitu, yaani we hauna faida, haiwezekani. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo utakuja ugundua kwamba unachengeshwa kwa sababu una kitu kwenye ulimwengu wa roho unacho ambacho hakionekani kwa macho ya nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho wataalamu wa rohoni wanaweza kukiona wakajua kwamba una kitu fulani. Kwa kitu hicho kikawasumbua kwenye ulimwengu wa roho, wakaanza kustrategize namna ya kukuchelewesha, namna ya kukupoteza njia. Huyu mtu ameletwa duniani ili awe mhubiri wa neno la uzima. Na nikasema jana, tunamjuaje kwamba huyu bwana ni mhubiri? How can we discover that this man was a gospel preacher? Tukaona kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 18. Turudie pale vizuri, niweke msingi wa nilichokisema jana ili kwamba twende vizuri sana leo. Leo kuna mtu unatoka ulipokwama kwa jina la Yesu. Mstari wa 18 Biblia inasema, Marko mtakatifu ile sura ya 5 na mstari wa 18. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akamwambia, usifuatane na mimi, achana na mimi. Mimi Yesu nina huduma yangu na wewe nimekupa yako. Huyu bwana alikuwa anajaribu kumfuata Yesu, anamwambia please Mr. Jesus, anajaribu kumsogelea sogelea Yesu, akamwambia no, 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 usifuatane na mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina huduma yangu na wewe nishakupa yako, nenda. Amen. Yesu akikupa tayari ameshakupa. Yesu akikupa kitu, maana yake mamlaka yake, maana yake uwezo wake, maana yake nguvu yake, vyote vitakwenda na wewe kwa sababu amekupa yeye. Amen. Kwa hiyo huyu bwana akaanza kuondoka, akaanza kuhubiri kwenye ule mstari wa 20. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli. Ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea? Watu wote wakastaajabu. Watu wakastaajabu. Wakasema, imekuwaje huyu chizi leo anahubiri habari za Yesu? Imekuwaje huyu asiyeweza leo anahubiri habari za Yesu? Imekuwaje huyu taila tunamjua ni taila? Unaona habari hizi? Tunahangaika leo makanisani kwa habari ya maisha ya watu, watu wafunguke, mtumikie Bwana ili akuponye. Kwa nini haya yote? Kwa sababu watu wanaweza kushikwa mahala na njia zao zisiwe vile. Kuna mtu huko hapa, kama njia zako zikifunguka utahama ili eneo. Hauhami kwa ubaya, utahama kwa sababu hautaki kukaa hapa. Kuna mtu huko hapa, hii ni njia Mungu amekuweka hapa ili mtumishi wa Mungu portion ya kupike, ukiiva utaondoka. Haleluya, watu wa Mungu. Ndio maana mimi wanawaambia watu usikae mahala kwa namna ya kufika. Kila mahala kaa kwa heshima, kaa kwa adabu, ukiwa unajua Mungu akikutana na mimi chochote kitawezekana.
Hebu nikutolee mfano. Kama wewe uko hapa ni dada au ni mama ambaye bado hujaolewa bado. Kama ikitokea hapa mtumishi wa Mungu akamwaga maombi hapa, akamwaga maombi hapa, akafunga kwa ajili yako, Mungu akafungua njia yako, paa ikafunguka, akatokea kaka akakuposa. Huyo kaka anaishi Maswa. Mwinjilisti mmoja akaja hapa kutembelea siku moja, akakuona, akamwambia prophet, vipi mtoto wako huyu, kuna kinachoendelea chochote? Mambo yakaenda hapo, watu wakala ubwabwa hapo, ukaolewa. Hautabaki hapa, utaenda Maswa na mumeo. Unanielewa eh? Na ukilazimisha kubaki hapa, prophet atakunyuka mikwaju. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa tukiomba mara tena na tena. Tumeomba tena ili upate muujiza wako. Muujiza unapokuja lazima ufuate muujiza. Amen. Ndio maana kuna watu wako hivi, huwa wanabidii sana kwenye kuomba. Anajua kuomba sana, lakini hajui kuzichunguza hizi ni fursa na haya ni majibu ya Mungu. Mungu anaweza akakujibu na usijue kama akakujibu ukawa unaendelea kuomba. Nikuonyeshe kitu kidogo. Unaweza kuwa busy na shida zako na muomba Bwana. Baba, ninaomba nilete connection. Mungu, ninaomba nilete connection ili Baba niende kwenye hatima yangu. Mungu akitaka kukujibu, akujibu kwa sauti linene, sio. Majibu ya Mungu yako kwenye very minor things, yako kwenye mambo madogo sana kuliko wewe unaoyaona. Yale mambo unaoyaona kwamba prophet akitamka unaona mtumishi wa Mungu naye ameongea tu ili neno la liweze kunipata. Yale unaoyadharau, yale in a very simple way anakwambia tu mwezi ujao unazaa wewe. Unasema baba tu ameongea kwa sababu yuko madhabahu. Wewe ni kwenye mambo madogo kama hayo. Unaweza kuwa unaomba sana, unamtaka Mungu connection. Mungu akuletee connection na sauti. Eti Felista mwanangu, hiyo ndio connection. Mimi ni Bwana Mungu wako. Sio. Wewe utaona umempata rafiki. Utaona tu kanisani pale au mahala popote kuna rafiki mpya umepatana naye. Kila unapokuwa kwenye maombi kaa kimkakati. Mwambie mwenzako kaa kimkakati. Kwa nini ukae kimkakati? Kwa sababu Mungu anaweza kukujibu, na akikujibu Mungu akupigii hodi kwamba ndio nakujibu sasa. Sio. Mungu anakujibu kwa namna tofauti sana. Ukishindwa kujua majibu ya Mungu yatapita. Wewe unaendelea kuomba tena. Kama unaomba kwa habari ya mchumba ili uolewe, lazima ukae kimkakati. Kama unaomba kwa habari ya kazi, lazima ukae kimkakati. Kwa sababu unajua hivi, mimi hapa namuomba Bwana kwa ajili ya miradi. Okay. Lazima macho yako yote yafunguke ukijua kwamba baada ya maombi haya Mungu anaweza kutenda lolote. Kwa hiyo kila unayekutana naye unajaribu kumpredict, isije ikawa huyu ndio jibu lenyewe huyu. Umwambii, lakini wewe ndani unatafuta hiyo sauti. Huyu mbona anaonekana kama ni mheshimiwa wa kampuni fulani, na mimi natafuta tenda ya kusambaza mikate. Unamuuliza unaendeleaje mheshimiwa? Anakuambia salama tu. Unamsalimia mtu, unaanza na mtu taratibu. Sio kwamba unaomba na uchukui hatua. Kuna mambo ya kushangaza. Fungua na kitabu cha Mathayo. Sijui kwani Roho Mtakatifu ameniweka hapa. Kuna mtu njia yake inatakiwa ifunguke kwa namna hii. Mathayo sura ya 7. Kitabu cha Mathayo sura ya 7. Nataka wote tufuatilie ule mstari. Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 7, Biblia Takatifu inasema, ombeni nanyi mtapewa. Hebu sema ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kanuni ya kupewa ni nini? Kuomba. Ili upewe lazima uombe, si ndio eh? Twende tena. Anasema hivi, tafuteni nanyi mtaona. Unaona hiyo pointi? Ili kuona inabidi ufanyeje? Utafute. Kwa hiyo kanuni ya kuona ni kutafuta. Anaendelea tena pale, anasema hivi, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu alikuwa anajua huwezi kupewa kama hujaomba, huwezi kukiona kama hujatafuta, na huwezi kubishi, huwezi kuingia ndani kama hujafunguliwa mlango. Unachotakiwa kufanya unapokuwa hapo unaomba, unamsihi Bwana kwa habari ya hatima yako, unamwomba Mungu kwa habari ya mambo ya mahusiano, mambo ya biashara, mambo ya ndoa, mambo ya kazi. Unasema, Baba, nakuja mbele zako, ninaomba kwa ajili ya ndoa Bwana, ninamuomba mume mwema, ninamuomba mke mwema, ili Bwana nikutumikie katika utumishi wako. Unapoomba hivyo, ukitoka kwenye kuomba, lazima uhamie hatua ya pili. Hatua ya pili ni ipi sasa? Ukijifungia ndani unaomba, unaomba ndani mwezi mzima, Utoki nje eti mimi naomba jamani Mungu anipe mke mzuri. Huko ndani unaomba, yule mke hata kufuata kwenye hicho chumba. Kaka uliye hapa ukiomba, vaa vizuri, pendeza, nyuka tai. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Ukiwa unaomba, ukimaliza kunasema nimeshamaliza maombi yangu, nimemwomba Bwana anipe mke mwema na inawezekana. Usibakie ndani. Hata kama una hela, nenda kwenye mitumba katafute kakoti fulani, kasuti kanachopigika pasi. Unapiga pasi, unavaa vizuri, unatembea barabarani. Hata kama una pa kwenda, wewe nenda mjini tu. Mungu akitaka kukujibu anakujibu kwenye mazingira ambayo wewe huyawazi. Amen. Unaweza kwenda mjini ukagongana na dada wa watu, bahati mbaya ukamwangushia pochi yake. Samahani dada sana, akwambia wewe kijana unasumbua sumbua watu mjini hapa, kama mna kazi mbaki huko huko kwenu. Kumbe huyo huyo ndio kesho kutwa anakuwa mkeo. Huyo huyo. Ukiomba kazi, unamwambia Mungu naomba kazi. Kuomba maana yake unapewa kwa namna ya kiroho. Mambo yote kabla ya kuja mwilini yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ukiomba biashara, mtaji, kazi, kwenye ulimwengu wa roho milango inafunguka. Kinachotushinda sisi wengi ni namna ya kukonveti baraka zote zilizoko rohoni zivae miili ili tuziishi. Kwani mtumishi anatamkia baraka kila siku? Ziko wapi? Zipo. Zipo kabisa, unabarikiwa, lakini ni uzito wetu na kukosa password za kuzitoa kule zilipo, kuzileta kwa namna ya kimwili ili tuziishi. Ukiomba kazi, ukimaliza kuomba kazi, usikae ndani hata kama hujasoma. Usikae ndani. Anza kutembea, zungukia marafiki zako. Unaendeleaje bwana? Niko hapa. Uko wapi? Niko saluni hapa. Ngoja nije nikuone hapo. Unamuona angalau. Huwezi jua. Kwenye saluni ile utakutana na dada ambaye anamtafuta mtu wa kazi. Haleluya. Mko kwenye kusuka pale, anamuuliza mwenzake hivi, huwezi kumpata mtu kule akanisaidia kazi? Kumbe wewe ndio uko hapo. Na umekuja kumtembelea rafiki yako msusi, anamsuka vizuri, eti msusi, huwezi ukapata dada ambaye akanisaidia mimi na biashara zangu ambazo natakiwa niwe napeleka kuona mtafuta mtu wa delivery, wewe umekaa pale. Umetoka kuomba, unamwambia mtu huyo nataka aweje? Awe tu kawaida. Mimi nafaa. Ah, wewe unafaa kabisa, tayari mambo yameshajipa. Lakini ukiomba ukakaa ndani, kwa hiyo unapoomba unapewa. Ile kutafuta sasa ndio unatoa mguu baada ya maombi kwenda kutembea, kuangalia ni viwanda gani vinaweza vikaniajiri. Unakwenda pale, unapofika kwenye kiwanda kinachoweza kukuajiri, bado hujaipata kazi. Hatua ya tatu ni kubisha hodi. Kubisha hodi ni kumwambia mheshimiwa, nimekuja, kuna kazi yoyote pale? Unabisha hodi. Haleluya. Hata kama kuna nafasi ya kazi, mwajiri hawezi kukutana na wewe barabarani akwambia twende nikakuajiri kwa sababu hakujui. Unabisha hodi. Bwana asifiwe mzee. Salama salama, unaendeleaje kijana? Niko salama. Mzee bwana, nilikuwa naangalia kama kuna shughuli yoyote hapo kiwandani bwana inaweza kanifaa angalau. Umebisha hodi. Utasikia nitakujulisha, wacha niangalie kidogo. Maana yake umeshabisha hodi. Kesho anakufungulia mlango, umeingia na wewe unapata kazi. Amen. Kwa hiyo kuna njia za watu zimefunga kwa sababu ya mentality ya kukaa kwenye maombi. Maombi ni mazuri sana, lakini maombi yanafungua milango iliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwenye ulimwengu wa mwili unahitaji kanuni na hekima ya kiwanadamu. Amen. Kwa mfano, unapokuwa unaomba, maombi nimesema ni ufunguo. Hebu sema maombi ni ufunguo wa kufungua milango iliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama maombi ni ufunguo wa kufungua milango iliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, unapokaa kwenye maombi na kuomba, sio kwamba eti mpaka uombe utoke na majasho uluke luke. Tuko tofauti. Ninavyoomba mimi ni tofauti na wewe. Kuna mwingine kwa namna ulivyo, omba yako ni mpaka ukae kwenye kiti pale pale ulivyo, vile vile nenda na Mungu vile vile. Mungu anakwenda na wewe vile vile ulivyo, hatufanani. Kwenye Biblia alivyokuwa naomba Danieli, siku zote ni tofauti na watu wengine, tofauti na Isaya, tofauti na Elia. Unaona kwa mfano Elia mwenyewe anaomba, wakati mwingine anaomba sana, afu anamwambia kijakazi wake, chungulia huko kuna wingu linatoka la mvua. Maana yake anaomba alafu imani inagoma. Anasema hivi kweli kuna wingu kweli? Hebu chungulia. Jamaa anaenda anachungulia, anamwambia hamna kitu bwana wangu. Anaendelea tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna hatua ya kuomba anakwenda, alafu inastaki mahali. Tuko tofauti. Kuna mwingine akiomba anasonga mbele, mwingine akiomba kidogo hajajibiwa anasusa. Tuko tofauti. Mfano Yona. Yona alimwambia Mungu kabisa, bora uniue. Kidogo tu anasusa, wakususa wapo.
Mwambie mwenzako wewe unasusaga. Mwambie tena wewe unasusa. Kwa nini? Kwa sababu tuko tofauti. Kwa hiyo vile vile ulivyo, usijilazimishe kujicondition ili uwe sawa na fulani. Usijilazimishe hata siku moja. Mungu wako aliyekuokoa anajua ulivyo. Kaa pale ulivyo, tia bidii, utasonga mbele kwa jina la Yesu. Amen. Usilazimishe kuomba kama fulani na wewe ufunge siku 100. Unajilazimisha eti ili uwe kama mimi, kwa hiyo unafunga siku 30, utakufa haraka. Acha mambo hayo. Kaa vile ulivyo. Unaweza kwenda siku 7, funga 7 pale, funga 3 pale, kwa sababu ndio misuli yako ilivyo. Kule mbele Mungu akikuinua utasogea sana. Amen. Kwa hiyo njia za watu zimefunga, ndugu zangu, kwa sababu ya matatizo kadha wa kadha. Cha kwanza ni mentality mbaya, kufikiria kwamba maombi tu yenyewe yametutosha. Unaomba, ukimaliza kuomba unachukua hatua. Hiyo ndio inaitwa imani itendayo kazi. Amen. Unachukua hatua. Lakini utaona huyu bwana kama case study yetu kwenye pwani ya nchi ya Wagerasi, alikuwa na hatima kubwa Mungu amempa, lakini njia za kwenda kwenye hatima ya utumishi zimesokwa, zimesokwa. Yaani mapepo wamezikusanya wakazisoka wakaziatamia. Jamaa haendi, yupo tu, anaonekana ni chizi. Hivi ni vyanzo vya rohoni vinavyozuia watu njia zao zisiende. Nikuonyeshe mfano kidogo wa kibibilia. Fungua na mimi kitabu kile cha Mathayo sura ya 9. Mathayo sura ya 9. Angalia mstari wa 30. Mathayo sura ya 9 mstari wa 31 mpaka 32. Nataka nianze kuvimulika hivi vyanzo ambavyo vina kazi ya kuzuia watu wasiende wanakotakiwa kwenda. Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 31, Biblia inasema, lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote. Yesu, utaona sasa mstari wa 32, hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimleta mtu bubu mwenye pepo. Naye pepo alipotolewa, yule bubu alinena, makutano akastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Hii stori ya mtu mwingine huyu, kwa mfano, Yesu anakwenda na watu wake, wakamletea mtu ana pepo lakini ni bubu. Hapa naomba mnielewe kidogo. Hauwezi ukamuona pepo akiwa ndani ya mtu, huwezi. Lakini unaweza ukau-experience ububu wa mtu. Huwezi kuona kama fulani na pepo mchafu, huwezi. Lakini unaweza kujua huyu ni bubu kwa sababu ya namna anavyoji-express. Baba, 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 unajua tu bubu. Halalala, bubu. Kwa hiyo kila mtu, kuna wakati ambao Mungu anaweza kukupeleka kwenye utukufu fulani ili kwamba akutambulishe kwa watu. Mungu ni Mungu wa utambulisho. Mungu aitambulishe kesho yako kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote uliyedharauliwa na ndugu zako, uliyedharauliwa na wazazi, uliyedharauliwa na shangazi zako, kwa sababu haujaolewa, kwa sababu hauna kazi, kwa sababu ni maskini, Mungu afanye jambo akutambulishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba ukae. Mwambie mwenzako Mungu akutambulishe. Mwambie tena Mungu akutambulishe. Tangu pale Mungu akanitoa mimi kwenye ukungu wa ujinga, nikaanza kuelewa wao, kumbe watu tuwaonavyo sivyo walivyo. Unaweza kumuona mtu ni kilema, kumbe kuna aliyeingia ili kuzuia hatima yake. Kuna mtu Mungu amekupa akili ambayo kwa akili ile italifaa taifa na utaisaidia jamii. Wao wanakuwahi mapema, mapema sana. Mapema sana wanaconvert akili yako, unakuwa mtu. Na ndio maana chunguzeni. Kila aliyekuwa mtumishi wa Mungu leo muulizeni vizuri. Kwanza alianzia pabaya. Unamwona kwenye Biblia kwa mfano kuna mtu anaitwa Rahabu. Rahabu ni mwanamke ambaye alijulikana ni kahaba. Ukimchunguza Rahabu, yani huwezi hata kumheshimu kwa sababu alikuwa anaonekana ni kahaba. Lakini angalia Mungu kile amefanya. Rahabu kutoka pale Yoshua alivyoingia mule ndani, Rahabu akaolewa na mtu mmojawapo wa Kiebrania. Rahabu alipoolewa akazaa watoto, wale watoto wakazaana we, ndio mpaka akaja kuzaliwa Mfalme Daudi. Ndani ya Mfalme Daudi kwenda kule Yese, kwenda kule na mambo mengine yote yale, akaja kutokea Yesu. Na ndio maana anaitwa Yesu ni simba wa kabila la Yuda, kwa sababu Yuda ni mtoto ambaye ametokea kwenye chain ambaye bibi aliwahi kuwa kahaba. Unaweza kumuona mtu ukamsoma ubaya wake wa nje, Kwamba ni muhuni sana, lakini nyuma ya uhuni kuna tunu Mungu ameiweka. Na ndio maana Mungu hawezi kumhukumu mtu haraka kama sisi tunavyohukumiana. Ndio maana unaweza kuwaza kwa nini wabaya hawafi? Ukawaza kabisa mchawi huyu mbona hafi? Mungu hautazami uchawi wake. Mungu anatazama kile alichokiweka ndani yake. Anajua uchawi huu ni kugusa tu umeondoka. Ukiondoka huyu ni mwinjilisti. Amen. Haleluya watu wa Mungu. Hebu sema, Mungu wa mbinguni unisaidie kwenda kwenye hatima yangu na njia zangu zifunguke. Kuna watu wengi ambao njia zao zimefungwa sio na mambo yanayoonekana, hapana, ila na mambo yasiyoonekana. Unaweza kuwa unaishi we hapa Mwanza au mkoa wowote, lakini Mungu ameweka ndani yako kipawa cha kufika kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwenye ulimwengu wa roho nimesema wanaweza kukujua we ni nani, wakashindana na wewe wakaziziba njia zako ili usiweze kwenda. Ukabaki pale miaka 40, ukabaki pale miaka 38, ukafika mpaka miaka 50, mpaka unazeeka usiweze kwenda. Na ndio maana utaona kwa mfano, angalia kwa mfano kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 na mstari wa 13 nitasoma pale na kuendelea. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona alimuita akamwambia, Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Habari hii ya Yesu ameingia kwenye sinagogi. Yesu kwenye shughuli zake za kulihubiri neno, za kuponya watu, za kusaidia watu waende kwenye hatima zao. Unajua Yesu amekuja na makusudi matatu duniani. Kusudi la kwanza ni roho zetu sisi ziokolewe, zisiende jehanamu ya moto, twende mbinguni. Ndio maana unapookoka na kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la kwanza linalofanyika kwenye ulimwengu wa roho, unahama automatically. Unahama kwenye ukoo wako wa asili, unaingizwa kwenye ukoo wa ufalme wa mwana wa pendo lake. That is number one. Lakini jambo la pili, nafsi zetu ziokolewe kutokea kwenye laana ya torati, laana ya matendo. Kwa mfano, kila mtu mzima unayenisikia hapa, kwenye maisha yako kuna dhambi ambayo uliwahi kuifanya mbaya na unaikumbuka. Ikumbuke hiyo. Ukiwa sekondari, ukiwa mwaka juzi, unaikumbuka iko mpaka leo. Kwa nini unaikumbuka? Kwa sababu uliwahi kuifanya, nafsi yako ina hiyo kumbukumbu. Kwa hiyo isingekuwa kuja kwa Yesu, haukuwa na haki ya kuingia mbinguni kwa sababu bado umezitunza kumbukumbu mbaya. Na nielewa jamani? Sababu hiyo ujio wa Yesu unatupa sisi certificate ya bure. Kwa hiyo tutakwenda mbinguni sio kwa sababu ya matendo yetu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutenda mema kwa 100% akampendeza Mungu, hayupo. Biblia inasema wazi, wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu. Sababu hiyo amekuja. Sababu nyingine ya tatu, miili yetu sisi iokolewe na magonjwa, iokolewe na matatizo na magonjwa. Ndio maana maandiko yanasema kwa kupigwa kwake tumepona. Hizo sababu tatu. Lakini utaona sasa mtu huyu kwa mfano ameingia Yesu kwenye sinagogi, anafundisha neno, anaombea watu, lakini kulikuwa na mwanamke mwenye pepo wa udhaifu muda wa miaka 10 na kitu. Huyu mwanamke amepindana, hawezi kujinyoosha. Yaani amepinda hivi, anatembea akiwa hivi. Kwa hiyo akijaribu kuinuka anaumia sana maumivu, anaona bora apinde, anakwenda hivyo. Na ndio maana kuna watu kwenye maisha yao kwa kadiri wanavyoomba ndio matatizo yanazidi. Ukianza tu kuomba unaanza kuota ndoto mbaya. Yaani ukisema hivi, kesho Jumamosi nataka nianze kufunga na kuomba, ndio usiku wa leo utaota unaingiliwa kimwili. Jambo la kuajabisha sana, juzi mimi nilitumia message na mtu ambaye naendelea kumsaidia. Alisema, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie kitu.
Yeye ameshafanya interview nyingi sana za kazi, amemaliza, amegraduate, ana certificate zote. Akaniambia amefanya interview zaidi ya 12. Interview zote anaishia hatua ya kwanza, na kila anapokwenda kwenye interview, kama kesho Jumamosi akiwa na interview saa 3, basi usiku wa leo ataota ndoto za mambo fulani fulani. Akiota ndoto akienda kwenye interview kesho anachemsha. Kwa hiyo kila akitaka kwenda kuna kitu kinainuka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wao wanaweza wakajua wewe ukipata kazi utakuwa nani. Wanaweza wakadiagnosis kabisa wakajua huyu dada, huyu mama akiolewa huyu tumemkosa. Akiolewa huyu mtaani watu wataokoka ovyo. Kwa sababu alivyo huyu ndani ni machinery ya kulihubiri neno. Na ndio maana kama kuna mtu uko hapa, kuna kitu unajisikia ndani, unasema mimi mbona ni mfanya biashara, mimi mbona ni mtu fulani, lakini bado hujawa. Nakupa muda, relax and take time. Amen. Kwa sababu wao wanajua kabisa kwamba wanadamu hawa Mungu anawapenda, ameshawapa vitu. Lakini sisi sasa mapepo tukiwaachia waende tutaharibu. Hebu acha tuwaingie, tuwapindishe. Badala ya kwenda kwenye mambo yao ya ufundi, tuwapeleke kwenye dhambi fulani. Ndio unamkuta mtu anafanya mambo mengine ambayo hayamuhusu kabisa. Sio yeye, kuna vyanzo vingine vya rohoni vinavyozuia watu na kufunga njia zao. Leo zitakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo unaona hapa huyu mama amepindana, anatembea akiwa na kibiongo. Yesu akamponya. Yesu kumponya maana yake ni kumwambia we mama, umefunguliwa katika udhaifu wako, kuanzia leo utakuwa mzima. Hebu just imagine kama Yesu asingekuwepo, asingetokea pale, yule mama maana yake angekufa yuko vile. Mpaka leo tuna watu wamekufa, hata ile talanta ya kimungu aliyowapa hawajaitumia bado hata 2%. Kuna watu wamekufa leo, lakini kwa sababu ya njia zao zilishafungwa zamani, kwa hiyo wamekufa kwa bahati mbaya wakiwa hawajaenda hata kwenye hatima zao. Mungu anapoleta somo kama hili, maana yake amekusudia akiwa serious sana kwamba watu wanaosikia maneno haya wajue kabisa njia zao ziko karibu kufunguliwa. Kuna mtu njia yako itafunguliwa hapa, uende kwenye hatima yako. Narudia tena kusisitiza, haupo kama unavyotakiwa kuwa kwa sababu njia za kwenda kule unakotakiwa kwenda zimefungwa. Ndio maana utagundua watu kwenye maisha, kila mtu ana kitu, lakini kwa sababu ya njia kufungwa unamkuta mtu anatapatapa, anafanya tigo pesa inakataa, analima matikiti maji inakataa, analima ukwaju inakataa, anauza ice cream hasara, anafungua mamalishe. Unamkuta mtu kashafanya biashara zote kamaliza, mpaka amekaa sasa anasema sasa biashara gani itanitoa? Huyo mtu njia zimefungwa. Dalili moja wapo ya kujua kwamba njia zako zimefungwa ni kugusa kila mahala. Unapambana kila mahala, unapambana kila mahala. Unamkuta mtu kasoma uhasibu, wanakuambia uhasibu hauna kazi. Anasomea uandishi wa habari, hauna kazi. Anarudi kusomea nini, hauna kazi. Mpaka yanamshinda yote, fundi cherehani. Kwa nini? Kwa sababu njia zimefunga zote. Pata muda, uliza maaskari tulionao. Mtafute askari, kaa naye pembeni, muulize, wewe tangu umezaliwa moyoni mwako wewe ni unataka ni askari? Atakwambia. Kuna watu ni walimu kwa sababu njia za kwenda kwenye udaktari zilifunga tangu form 4. Alipata biology F, akaona isiwe shida, mwalimu wa Kiswahili. Ndio wale unawaona. Ndio kwa nini nakwambia maneno haya? Nakwambia haya ili ugutuke kwamba ujue position yako mpaka leo. Kama unalisikia neno hili haujachelewa bado. Haujachelewa, nasema kwa jina la Yesu. Ndio wale unakuta sasa kwenye maisha yao anakwenda ni mwalimu, lakini zile code of conduct za ualimu hana. Ni mwalimu lakini kazi ya ualimu haipendi, yani ili mradi tu anakwenda shule na kanda mbili, yani hafanani. Tafuta wale ambao Mungu amewaleta kuwa walimu kweli. Yuko smart, akosi peni, hata kama nguo zake ni chafu ana peni hapa. Yuko smart, ni mwalimu, anaipenda kazi yake. Ndio wale hata kama madarasa yameisha saa 8, yeye anabaki mpaka saa 12 anazunga zunga shuleni kuangalia kama mazingira yako. Yule ameitwa. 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 Yule ualimu huko ndani. Lakini kuna lingine wala hata alipo. Lenyewe limekuja kwenye ualimu kwa sababu njia yake ya kwenda kwenye udaktari Imefunga form 4 alifeli. Akasema tu nimeshafeli, nifanyaje sasa? Niende kwenye walimu wa shule ya msingi. Mimi ni kati ya mtu ambaye njia zangu ziliwahi kufunga. Mungu amenifundisha mambo haya, sio theory. It's not mimi sio mwalimu wa theory mimi. Mimi ni mwalimu wa practical. Amen. Mimi niliwahi kufika form 4, ni kati ya mtu ambaye nimerisiti mimi form 4 zaidi ya mara tatu. Huwezi kunielewa. Unafeli mara ya kwanza, unawaza ni nini hiki jamani? Unafeli na mtihani nini? Unajua mitihani ile form 4 yale sijui miaka hii. Ile zamani mitihani inafanana tu. Ukosi swali lenye majibu ya land alienation. Forced labor. Ukosi majibu yanafanana, lakini bado unafeli. Yaani unajua kabisa kwamba kwenye mtihani huu kuna maswali matatu kule, sita kule chini ya S sita, unachagua matatu. Yale yale tu ya environmental pollution, ukosi linabadilishwa tu. Yaani neno badala ya effect linawekwa tu catastrophe. Ni lile lile swali lakini bado unafeli. Nikafeli mimi mara tena na tena. Nilifeli mimi mpaka nikakaa chini nikawaza nikasema ise nini kinaendelea? Siwezi kusahau mimi. Wewe unasema tu nimerisiti sana. Bwana nipe neema niende chuo cha walimu. Kwa sababu umerisiti, hujarisiti bado. Kuna wenzetu tulirisiti sisi mpaka wakaguzi, mpaka mkaguzi aliyekagua mtihani mwaka huu anapokwenda kukagua kituo kingine na kukuta na wewe, anasema wewe tena. Anasema hujavukaga, anamwambia sijavuka, nipo. Sijavuka. Na niko majestically. I am not inferior man. Mimi ni majestic. Hujavuka, nikamwambia sijavuka, lakini nipe muda. Mambo yanakwenda hivyo. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo sasa utakuja kuona wanapambana watu sana. Mimi nikawa nimefeli mara tena na tena. Nikamwambia Mungu hapana. Ndio nikaenda kwenye hicho chuo cha ualimu kule Kitangali. Nimefika kwenye kile chuo mimi wenzangu wanasoma masomo ya chuoni, mimi nasoma masomo ya kulisiti. Nasoma masomo yangu kulisiti, nikimaliza nachukua madaftari ya chuoni ili nisifeli mitihani yao. Kwa hiyo nikawa nasoma, watu wakimaliza chakula cha saa 12 wanaenda bwenini na plepo, mimi nabaki mule diary, nabaki mule bwaloni, napangusa meza maharage yale, nakaa nasoma. Na lisiti mimi. Hakuna aliyenifundisha. Imefika wiki moja kabla ya mtihani wa national examination, na kwenda kuomba ruhusa utawala kwenye chuo pale. Wananiambia bwana mdogo, tutakuruhusu Ijumaa, alafu Jumatatu ingie mtihani. Nikaona hawa ni maadui wa hatima yangu. Mimi moyoni nikasema hawa hawajui mimi napokwenda. Mimi ndo najua naenda wapi. Ukimkuta mtu ajui unapoenda, rahisi kukuzuia. Kama we unajua na una uhakika unakokwenda, usikubali kuzuiwa. Usikubali, kwa sababu wapinga maendeleo ni wengi kuliko wasababisha maendeleo. Ukiinuka tu hapo wanasema huyu naye kashaanza. Yaani kashaanza. Wakati una matatizo kila mtu pole sana, Mungu akutie nguvu. Mungu akikutia nguvu wananuna. Watu ndio wako hivyo na usilalamike, watu ndio wako hivyo. Prophet usilalamike, yani watu wako hivyo. Wakati tunapambana hapa, kahema kalikuwa hapa, kuna watu walikuwa wanapita na kuonea huruma sana. Mtumishi wa Bwana, Mungu akutie nguvu sana. Baba, Mungu akutie nguvu. Akishakutia nguvu waoni kusali hapa, wanaondoka. Yaani wanaumia. Imekuwaje kashapanua hema, imekuwa wanaumia. Watu ndio wako hivyo. Mimi sasa nikafika ofisini wakaniambia hapana, tutakuruhusu Ijumaa. Nikaona hawa watu hawajui nakoenda. Mimi ndani nasikia natakiwa kuwa nani. Nilichokifanya mimi nilikusanya vitu vyangu vya msingi pale chuoni nikatoroka. Toroka mimi mpaka Dar es Salaam. Nikaenda kufanya sasa, sikwambii uniige kutoroka chuo. Usiniige. Nilipokuja kufanya mtihani zikapatikana credit, sikurudi kule tena. Nikakimbia advance yule mbio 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 mpaka leo nimekaa hapa naongea na wewe, mimi nina masters hapa. Hapa. Lakini zaidi ya yote, sio tu mambo ya elimu, nimekaa hapa namtumikia Mungu kwa viwango vikubwa sana, na Mungu atanipeleka kwa sababu yeye ndio anayetoa. Alichonipa mimi atakupa na wewe. Kila mtu atapewa sawa sawa na maisha yake. Mungu afungue njia zako, uende kwenye ndoa yako, uende kwenye uzao, uende kwenye kazi aliyokuapia tangu zamani, kwa jina la Yesu Kristo. Shout and say amen. Nikamshangaa Mungu sana. Ndugu zangu, Mungu hapendelei. Mungu hana mtoto special. Mungu anatupenda wote. Kama uko hapa unahangaika na mambo ya uzao, unapata shida na kupata mtoto, nakupa muda, utayaona kwenye macho yako, utapakata mwana kwa jina la Yesu. Haiwezekani, haiwezekani mataifa wakalitukana jina la Bwana kwa sababu ya mapungufu. Haiwezekani. Mungu anaweza kuruhusu upite kwenye ukame wa kukosa mtoto kwa muda.
Kwenye kipindi kile God is silence. Mungu akiwa kimya anamaanisha mambo kadha wa kadha. La kwanza, anakutengeneza wewe kabla ya mwingine. Unanisikia jamani? Unajua issue sio kuzaa. Najua issue sio kuzaa. Issue ni unazaa nini. Unaweza ukazaa watoto 17, lakini kati ya hao watoto 7 wote wakawa majambazi. Alafu watatu, usiseme haleluya. Watoto 7 wote wakawa majambazi. Alafu wengine waliobaki wakawa hovyo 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 hovyo, hamna maana hata mmoja. Lakini kuna mzazi mwingine akazaa tuwili tu. Tuwili. Kamoja kakapenya ni kama waziri mkuu. Kakapenya ni kama waziri mkuu kamoja. Kengine kakarukuruka kule, mtu wa kimataifa. Unaona hayo mambo? Ni tofauti. Tofauti na aliyezaa 50. Lakini sasa kama wewe unahangaika sana mambo ya uzazi, lazima ukae chini kwa adabu, utulie. Na ndani yako ujiwekee nguvu mwenyewe ya kusonga mbele. Usihitaji kutiwa moyo. Na wapa hii password, usihitaji kutiwa moyo, jitie moyo. Niwaambieni andiko kidogo. Fungua nami Biblia takatifu. Hapa najisikia uone hili andiko. Kitabu cha Marko. Marko mtakatifu. Marko mtakatifu sura ya 10 mstari wa 49. Marko mtakatifu ile sura ya 10 na mstari wa 49, Biblia takatifu inasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo. Hebu sema jipe moyo. Inuka, anakuita. Stori ya Bartimayo kipofu. Bartimayo alikuwa anaombaomba kwenye njia, ametulia, anaomba kila siku. Yesu akawa anapita mahala na wanafunzi wake wanakwenda wale. Bartimayo akasikia vurugu, kumbuka ni kipofu. Akaona jamani kuna nini kinaendelea hapa? Akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu Mnazareti anapita. Kumbuka alikuwa kipofu, hajawahi kumuona Yesu. Bartimayo alikuwa amezisikia tu habari za Yesu. Amezisikia tu akamwamini. Lakini watu leo wanataka mpaka waone. Bartimayo huyu, Yesu alipopiga kelele, Yesu akamwambia muiteni. Wakaenda kumuita Bartimayo, wakamwambia hivi, jipe moyo. Waliotumwa kwenda kumuita hawakusema Bartimayo wewe tunakupa moyo bwana, inuka tunakupa. Waambia a. Swala la uponyaji wako unajipa moyo mwenyewe. Wakamwambia Bartimayo, jipe moyo, inuka, anakuita. Kwenye uponyaji wako kwenda kwenye hatima yako, usihitaji mimi nikupe wewe moyo. Mnanisikia jamani? Take this as a password. Kwenda kwenye hatima yako, hata uliye mtandaoni, kwenda kwenye hatima yako, usihitaji upewe moyo, unajipa mwenyewe moyo. Kwa nini unajipa moyo? Inawezekana blaza, hatima yako wewe, Mungu akubariki sana. Inawezekana hatima yako wewe mama ni kubwa sana kuliko yangu. Alafu mimi nikikuzoom naona hii huyu anakuwa waziri, alafu mimi bado ni mwalimu wa shule ya msingi. Nafikiri nitakupa moyo? Sikupi. Nakwambia dunia ndio ilivyo hivi, ione hivi hivi. Siku hizi hamnaga mapenzi ya kweli, ndoa siku hizi hazipo. Ndoa siku hizi hazipo kwa sababu yeye anakuelezea experience yake ya ndani, ananyukwa mikwaju na mumewe. Anajaribu kukutisha na anakuvunja moyo. Hautakiwi kuambiwa na mtu usitegemee eti kwamba utafika mbali sana. Usitegemee hayo. Jipe mwenyewe. Unainuka sema, leo nimekosa hela, lakini wiki ijayo siku kama ya leo nitakuwa na hela. Unajipa moyo. Ukijipa moyo hautomlaumu mtu. Shida watu tunasubiri, yani umetulia unasubiri angalau, jamani mbona mimi hamnipi moyo? Kila mtu ana moyo wake. Tukupe wewe moyo, mimi na safari zangu. Mimi mwenyewe hatima yangu bado imesongwa songwa, nikupe muda huo nautoa wapi? Najipa mimi. Hebu sema najipa moyo. Najipa moyo kwa mambo yanayonihusu. Wakamwambia Bartimayo, inuka, jipe moyo, anakuita. Niliwashangaa sana wale kwa sababu wametumwa na Yesu, hawajatumwa na Petro. Wametumwa na Yesu, muiteni. Wakamwambia Bwana, hata kama ametutuma Yesu, lakini jipe moyo mwenyewe. Kwa sababu mambo ya uponyaji wako yanahusiana na wewe, sio sisi. Kwenda kwenye hatima yako dada inakuhusu. Wewe hatima yako mimi inanihusu nini? Inanihusu mimi? Si upambane nao mwenyewe. Mimi hatima yako na kila mtu ana ya kwake. Mwambie mwenzako na ya kwako na mimi nina ya kwangu.
Na ndio maana njia zinapofunga ni tofauti. Njia za maisha ya huyu zilizofunga ni tofauti na za Revocatus. Unanielewa eh? Ni tofauti kabisa na za huyu kaka. Kila mtu ana njia zake. Ndio maana ukimwona mtu ametusua haraka amefanikiwa, usinune wala usimuonee wivu. Nakupa akili mimi. Nakupa akili leo. Ukiona mtu kafanikiwa, msogelee karibu. Alafu muulize, hivi ulitumia tekniki gani kupenya hapa? Unanielewa? Kwa sababu kuna njia, kuna password wewe huna. Huwezi kutoka ulipo kama hauna password. Kama huna utabaki hapo mpaka miaka. Na kuna watu nafikiri kwamba hivi Bwana anaishi, Bwana atatenda. Bwana ni Bwana wa maarifa. Password zinapatikana kwenye maarifa. Maarifa huja kwa kulisikia neno la Mungu. Maana yake kama hujatulia vizuri ukalisikia neno, utoboi, utabaki hapo hapo. Ndio maana mimi wanaoshangaa kuna wadada ambao wanalalamika sana, mchungaji, wanalalamika sana kwamba hatuolewi, hatu nini. Mimi ashukuriwe Mungu, mimi ni mwanaume mzuri sana. Ashukuriwe Mungu. Ukichunguza wadada wengi wanaolia kwa habari ya mahusiano, wengi sana, sio kwamba hawajawahi kuomba wala kuombewa, waliwahi kuombewa na kutabiriwa. Lakini sasa kumbuka ile kanuni ya Mathayo 7:7, ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni. Ni kanuni. Kwa hiyo prophet hapa anaweza akakuprophesy kabisa na kutabiria mwezi wa 7 umeolewa. Umeupokea unabii. Ukisema hivi nimeupokea unabii, haleluya, nimeupokea unabii. Ukakaa nyumbani kwako tu, nimeshaupokea unabii mwenzenu na usubiria mwezi wa 7, utaona. Utausubiri wewe mpaka utaimba haleluya. Biblia inasema wazi kwamba unabii haukuwajia kama wanadamu wapendavyo, bali wanadamu walianena yatokayo kwa Bwana wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Anapokuachilia unabii, usirelax na subiri unabii wangu utimie. Sio. Mimi kama ningekuwa wewe, nimepewa unabii kwamba mwezi wa 9 unalo gari zuri sana. Mimi ningemfuata nabii nimuulize, nielezee sasa nifanyeje ili nilipate. Nifanyeje? Shida yako ukitabiriwa, nimeshatabiriwa unatulia. Kwa hiyo nasubiri mwezi wa 9, usubirie. Utaniambia si nitarudi hapa miaka ijayo. Nitakuuliza haya, ulitabiriwa ndoa iko wapi? Sio, unatakiwa kuuliza, kumwambia, unakwenda kwa tena, unakwenda kwa adabu, kwa siri, wengine wasikuone. Baba, naomba appointment na wewe. Na unaenda na kazawadi kako angalau hata kadoti kitenge cha mama, unamwambia hebu nielezee, umenipa utabiri wa kuzaa watoto, sasa baba, hebu niambie nifanyeje fanyeje ili niaishi matabilio ulionitabilia. Nyie mmekaa kaa tu hapa, alafu usipoyapata manabii waongo, manabii waongo, umetulia tu. Mwambie mwenzako amka kwa jina la Yesu, na njia za maisha yako zifunguke kwa damu ya Yesu. Amen. Tunataka tuombe. Tunaomba ili kupisha mambo mbalimbali. Hebu sema mambo mbalimbali. Kwa nini nakwambia ni maneno haya? Kwa sababu kuna namna wewe ulivyo unatakiwa kuwa vile ulivyo kama Mungu alivyokuwa saini uwe. Lakini kuna acrobatic hapa duniani zinaweza zikachezwa, ukachelewa kuwa unavyotakiwa kuwa, ukacheleweshwa sana kuwa unavyotakiwa kuwa, au kuyapata unaotakiwa kuyapata, ukajikuta mpaka miaka 65 inafika bado yale maisha baba uliotakiwa kuwa nayo huna. Ndio maana Biblia iko hivi. Mungu alikuwa anajua kwamba wanadamu huwa wanaonewa sana, kwamba wanadamu huwa wanaonewa sana. Ndio maana maandiko ni milango ya kutokea. Kama wewe uko hapa na umecheleweshwa miaka yako, kuna mambo ulitakiwa kuyapata tangu ukiwa na miaka 29, 33 mpaka leo na 40 na kitu hujayapata bado. Iwe ni ndoa, iwe ni biashara, yawe ni maono, iwe ni uchumi mzuri au uzao. Kama hujapata bado, kuna maandiko yanayokuruhusu kuyapata kwenye nyakati zozote. Kwa mfano, Mungu anasema nitakurudishia miaka yako. Utarudishiwa kwa nini? Kwa sababu ilichukuliwa. Na nielewa jamani eh? Nitakurudishia miaka yako iliyoliwa na nzige, tunutu na madumadu. Kumbe miaka ya mtu inaweza ikaliwa. Unaweza ukaishi tangu miaka 33 mpaka miaka 48 yote hakuna la maana ulilofanya. Unakuja kuamka miaka 50, unasema jamani, hivi mimi naishi maisha gani haya? Wewe walifunga njia zako, sio kwamba unaishi maisha gani. Mungu ameruhusu sasa kwamba atakurudishia hiyo miaka.
Ili miaka irudishwe, ni lazima ukae kwenye neno linalosapoti hitaji lako. Watu wengi tumezoea kuomba kama theory. Tumezoea kuomba kama motivation quotes, yani tunaomba tu, Baba umesema haleluya na masauti makubwa. Lakini kuomba bila kutumia maandiko utachelewa sana kupata. Ukiomba kwa maandiko, ukiomba kwa kutumia Biblia. Biblia ni ahadi za Mungu kabisa zilizokuwa documented. Biblia ni structure, ni utaratibu wa kimungu wa kupata utakacho. Unatumia andiko kwenye shida yako, unajaribu kujichunguza, mimi nina shida gani? Shida yangu ya kwanza ni mtoto. Mimi nataka mtoto. Tafuta Biblia maandiko yanayokusapoti kuwa na mtoto. Kuna andiko linasema hapatakuwa na tasa wala mwenye kuzaa mapooza. Maana yake unalichukua hilo, na Biblia imejaa mambo ya replacement. Niongelee kidogo kuhusu Biblia. Hebu sema replacement. Biblia hii unayoiona, unaona hii Biblia kwa mfano, Biblia yako hapa, unaona hii Biblia. Biblia hii ni kitabu hiki kina mambo ya Kiyahudi na taratibu zao. Ukiibeba Biblia kama wewe haikuhusu, ni ya Kiyahudi, haitokufaa kweli. Biblia imejaa replacement. Haya ni maneno ya Mungu. Mahala ambapo Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, wewe waondoe wale, jiweke wewe. Kwa mfano, andiko linaposema hivi, fungua na mimi kitabu cha Isaya sura ya 54. Isaya 54. Isaya sura ya 54. Nataka tumalize hapo haraka haraka ili twende vizuri. Nataka nimruhusu hapo mtumishi wa Mungu. Isaya 54 na ule mstari wa 14, Biblia inasema. Nataka uchunguze andiko hili sasa ili uweze kulipersonalize liwe lako. Isaya 54:14 Biblia inasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Unaona hili neno ukilisoma ni kana kwamba naambiwa Myahudi, kana kwamba naambiwa Yakobo, kana kwamba naambiwa Israeli. Lakini wewe ukilisoma kwa namna hiyo hautotoboa. Andiko kama hili unalibeba maeneo ambayo yanamhusu Israeli, wewe mtoe Israeli, jiweke wewe. Kwa hiyo unalichukua hili andiko into personal level. You trying to personalize scriptures. Unalibeba na kusema kwamba hapana, huyu sio Israeli. Hapa naambiwa mimi Fedista. Hapa naambiwa mimi Nsiani. Hapa naambiwa mimi Frederick. Unalibeba linakuwa lako. Unajaribu kulichukua andiko kama lako. Ukiamka asubuhi uko nalo, imeandikwa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Baba, ninaomba niwe mbali na kuonewa na mambo ya ndoa yangu, nisionewe kabisa kazini. Linakuwa lako. Ukifanya hivyo, Biblia itakutendea makubwa sana. Ipigie makofi Biblia, haleluya. Ninaomba kila mmoja pale ulipo, naomba usimame. Nataka tuombe, na sababu hiyo tuna mambo mengi ya kufanya kwenye nyumba kama hii. Sio hekima sana, usimwache baba wa nyumba akaongea neno kidogo. Yesu nipendaye, kwako na ni wewe mwovu fiche. Hey! Mwako maisha yangu nifikishe roho. Amen. Nataka tuombe, na tutaomba nini leo sasa? Leo tutaomba kwa habari ya vyanzo vya rohoni vyovyote ambavyo vilikuwa na kazi ya kuzuia njia yako usiende unakotakiwa kwenda. Haupo unavyotakiwa kuwepo, sio kwa sababu yako au kwa sababu ya uvivu wako. Kuna kitu kinachokufanya wewe kuwa mvivu katika kuomba.
Kuna kinachokufanya kuwa mvivu katika kulitia jina la Bwana. Leo hicho ndio tunataka tukishughulikie. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu nyosha mkono wako juu mbele za Bwana, ni ishara ya kusalenda. Nataka useme maneno haya kwa uaminifu kabisa. Jesus. Sema, Baba Mungu wa mbinguni,
Baba Mungu wa mbinguni,
jioni ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba wewe ni mwenye haki.
jioni ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba wewe ni mwenye haki.
Baba wa milele, ninaomba jioni ya leo, chanzo chochote cha rohoni kilichozinga njia yangu ili nisiende nakotakiwa kwenda, leo kwa jina la Yesu nakiondoa, nakifukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba wa milele, ninaomba jioni ya leo, chanzo chochote cha rohoni kilichozinga njia yangu ili nisiende nakotakiwa kwenda, leo kwa jina la Yesu nakiondoa, nakifukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa, mamlaka za giza na falme za giza zilizoinuka ili kunizuia hatima yangu, ili kunizuia maendeleo yangu, leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kuzuiwa njia zangu, nakataa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mamlaka za giza na falme za giza zilizoinuka ili kunizuia hatima yangu, ili kunizuia maendeleo yangu, leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakataa kuzuiwa njia zangu, nakataa kwa jina la Yesu.
Ninasimama leo kama askari wa Bwana, ninasimama leo kama askari wa Bwana kwa jina la Yesu, ninakataa njia yangu ifunguke, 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 niende kwenye hatima.
Ninasimama leo kama askari wa Bwana, ninasimama leo kama askari wa Bwana, kwa jina la Yesu, ninakataa njia yangu ifunguke, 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 niende kwenye hatima.
Hebu anza kuomba, anza kufungua njia yako katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila njia zote zilizofungwa kwenye maisha lazima zifunguliwe, maana neno linasema mtaijua kweli nayo itawaweka huru.
Rakaposeti.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunafungua kila njia zilizofungwa kwenye maisha, tunafungua kila njia zilizofungwa kwenye hatima. Chochote kila ambacho kimefungwa kwenye maisha ambacho hakionekani, tunakifungua kwa moto, kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, maana neno la Mungu ni moto, ni moto, ni upanga ukatao kuwili.
Yeah, Jesus.
Leo chochote kilichofungwa kwenye maisha, iwe ni hatima ya ndoa, iwe ni hatima ya biashara, chochote kinafunguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Moto, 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 moto kila upande, moto, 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 moto.
Yes, yes, yes. Omba, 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 omba. Fungua njia yako.
Tunafungua hizo njia zote kwenye maisha.
Uliye kwa njia ya mtandao, omba pamoja na sisi. Omba kwa habari ya njia zako, njia zako za kwenda kwenye hatima ya biashara, kwenda kwenye hatima ya ndoa, kwenda kwenye hatima ya utumishi wako.
Njia zote.
Omba kwa jina la Yesu. Tamka maneno vile vile ulivyo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba wa milele, tuko mbele zako, watoto wako, tunaomba rehema zako. Njia zetu Bwana wamezifunga kwa sababu ya ujinga wetu, wamezifunga kwa sababu ya uovu wetu. Leo tumegaili, tumezingatia moyoni kwa jina la Yesu Kristo. Tumezingatia moyoni, tumezingatia moyoni. Njia za maisha yetu zifunguke, njia za ndoa zifunguke, njia za biashara zifunguke, zifunguke, zifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Pale pale ulipo, pale pale ulipo, nyosha mkono wako juu mbele za Bwana. Mimi nataka niombe. Nataka niombe kwa habari ya mapepo wachafu wote. Mapepo wachafu ambao wamekuzinga ukiwa tangu tumboni mwa mama yako. Wamekuvamia na kuharibu hatima yako. Na waamuru na kuwalazimisha kwa majina yao mchana wa leo. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu yenye uweza wa kuwalazimisha mapepo wachafu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa. Enyi mapepo wachafu uliyekamata maisha ya mtu huyo, nabadilisha hewa ya mahali hapa iwe moto, iwe moto, iwe moto, iwe moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru uvute moto, ewe pepo mchafu uliye ndani ya mtu huyo, uliye ndani ya huyo dada, umekaa kwa mama huyu miaka mingi, na kuapisha kuanzia leo, kuanzia sasa, ng'oka, ng'oka, achia, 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 achia maisha yake, achia kuanzia leo na kuapisha. Hauna nafasi ya kukaa kwake. Funga vilago, mtoke, ng'oka kwa jina la Yesu. Umezifunga njia zake, njia zake zifunguke. Toa pepo huyo, ng'oka, funga.
Vilago mwachie, ng'oka kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu. Roho Mtakatifu anapitisha operation yake. Rakaposata raba hapa. Wokovu umefika kwa mtu huyu. Imeandikwa, waache watu wangu waende kuanzia leo. Ndio, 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 imetosha, imetosha. Ng'oka, chia, toka, ng'oka, chia, achia ubinti wake, hamtamzuia tena. Ng'oka kwa jina la Yesu Kristo na kuapisha na mamlaka zako za giza. Funga vilago, mng'oke, toka, toka kuanzia leo, usikae kwake tena. Wote mapepo wachafu wote kwa nguvu zenu, amefunguliwa huyu katika udhaifu wake kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Niangalie mimi dada, sema Bwana Yesu, nakupenda.
Bwana Yesu, nakupenda.
Chukua kiti ukae. Nyosha mkono juu nipite hapo. Kuna mtu Mungu anamtafuta. Kuna mtu ambaye wamezifunga njia zako sana na Mungu anakutafuta. Wokovu umefika kwako. Wokovu umefika kwako. Aliyefungwa tumbo, aliyefungwa asizae, uliyefungwa njia zako za uzao wamezifunga sana, imetosha. Wakuachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila kazi iliyofanywa kwako kwa siri na iapisha kuanzia leo. Navaa makano ya kimungu, navaa meno ya kimungu, natafuna kazi zote kwa jina la Yesu. Natafuna kazi zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wafunge vilago wakuachie kuanzia leo, asikae kwako tena, usikae kwake tena. Ng'oka, chia, chia kwa jina la Yesu. Funguka ukatumike. Raka poseta raba hapa rabosapa yakamosando. Imeandikwa, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Katikati yetu kuna mtu ambaye Mungu atakufungua leo na taabu zako zitaisha leo. Taabu zako zitaisha leo. Kuna mtu ambaye teso lako kama vile moto unavyoweza kuyayusha nailoni, jioni ya leo nayayusha kila nguvu za giza zilizoshindiliwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, yes, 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 funga vilago mumtoke. Na yaondoa mateso kwako, na yaondoa mateso kijana, na yaondoa mateso kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea sifa Bwana, pokea jina lako, jina la litukuzwe. Pokea sifa, pokea sifa Baba, Baba, pokea sifa. Oh, jina lako, jina la. Hebu mwabudu Bwana kwa wimbo huo. Kuzwe Baba, pokea. Oh, pokea sifa. Father, we give you blessing in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Pokea sifa. Oh, Juu nimshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Watu hawa wabarikiwe kwa jina la Yesu. Na yule aliye pamoja na sisi kwa njia ya mtandao, baraka za Bwana ziende na wewe pale pale ulipo. Shida ulionayo, njia za hatima yako zilizofungwa kwa siri na wachawi, zilizofungwa kwa siri kwa sababu ya matatizo yako, nazifungua njia zako kuanzia leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Bwana, mwambie jirani yako hongera kwa leo. Mwambie hongera kwa leo. Mwambie.